Rais William Ruto. Haya, angalia, klabu ya Kenya Harlequins imepigwa jeki kwa ufadhili wa shilingi milioni 1.5 kutoka kwa kampuni ya Chloride Exide. Harlequins wanajiandaa kushamiri ama kushiriki katika msururu wa raga ya wachezaji 7 kila upande nchini ambao utaanza na mkondo wa Christie Sevens unaotarajiwa kung'oa nanga Julai 27 hadi 28 mwaka huu. Kwa hivyo tusikie wadau wanasemaje kuhusiana na ufadhili huu na pia matarajio ya timu hii ya Kenya Harlequins. Ni timu ambayo ina tajriba, imekuwepo kwa muda mrefu sana katika ulingo huu wa mchezo huu wa raga.
Partnership will embolden us as Kenya Harlequins to help us to be able to deliver on our mandate of nurturing talent of these young people, young youth who are playing for the club, who are getting an opportunity to go out and showcase their talent. So on behalf of Kenya Harlequins, we are indeed excited and we are very thankful to Chloride Exide for this partnership that we look to build in the coming season.
As a heritage brand of over 60 years in business, we are excited and proud to support one of the oldest and most respected clubs in the country and be part of their journey towards being a sports giant. Rugby is more than a game to us and to everyone. It's a way of life. And maybe to use the Harlequins tagline, it's for the culture, it's part of our culture.
And for us as a business, the partnership is aligned with our ESG and CSR policy and commitment, which is aligned towards what Kenya Harlequins is doing in terms of empowering women and the youth, and also the men in terms of community development and engagement.
Na klabu ya handiboli.